Yes, ndugu mtazamaji wa GA Power TV, this is GA Power TV online. Mara nyingine kabisa tupo hapo kwenye sherehe ya dada yetu ambaye ni Riziki, na tupo hapo kwa bridal shower, na tumekutana moja kati ya vijana maarufu na wataongea vingi kuhusu sherehe ya leo na kwa nini wapo hapa siku ya leo, au sio wanangu eh? Brother, inakuwaje?
Kama kawa mzuka sana.
Mzima kabisa. Brother Bini, vipi?
Au unyama sana ise.
Ah, sasa naona mmepoa.
Yaani leo ni unyama, tunachinja kuna kweli, yani hakuna michezo.
Au sio?
Tisha.
Hivi kabla yote nitaka kujua kwa nini mpo hapa siku ya leo.
Bana, tupo kwenye sherehe ya sister yetu, tunakuja kumsupport sister yetu. Lazima tusimbole, lazima tuje tumsupport yani.
Au sio?
Yeah.
Naona mmependeza kabisa. Kabla yote nitaka kujua mavazi yako aliyokuvalisha ni nani siku ya leo. Ndio maana tutokeleze kivi.
Bana, kwanza asante sana, ila sitaongea sana. Sitaongea sana, lakini kuna mshikaji fulani tu atatajwa tu najua ambaye tuvalishe ya.
Au sio? Ah, sio, naona umepoa sana.
Kama sijapoa.
Ngoja kwanza tuende upande wa pili hapo
Sijapoa, mimi ni wa moto, mimi sijapoa, mimi ni wa moto sana tu yani.
Inshallah. Ya brother Bin Justin, kabla yote nitaka kujua aliyokuvalisha ni nani?
Fashion killer.
Fashion kila nani?
Brother.
Nani huyo? Naona umepoa. Au sio?
Yaani leo kabisa ndo amenivalisha. Yaani ametisha kweli kweli. Ametisha kweli kweli brother.
Lakini mwanangu, kabla yote kabisa, hii mavazi mmenunua wapi? Marekani ama Dubai? Hizo za ndani.
Bana, haya mavazi bana tumechukua kwa Marekani. Tumechukua Marekani.
Marekani.
Ila bei yake tu sio kubwa sana, bei yake imepoa sana tu yani. Bei imepoa sana.
Imepoa sana.
Sitokwambia tena labda ni ya milioni, hapana, hela ndogo sana tu. Sio tuna kuvaa ni mpangiliaji wa nguo tu.
Ya, kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo tungetaka kujua bei.
Ah, bei ni kubwa sana.
Kama ngapi?
Angalia kwa chini kwanza, anaonyesha kwa chini. Chini ni 300.
300.
Yeah.
Yetu ya 300.
Yeah, 300.
Ya, naona umepoa.
Suruali ni 150. 150, suti 200.
200. Brother, wewe shilingi ngapi?
Bana, kama alivyoongea. Mimi unajua bana, sipendi sana kuweka mambo yangu hadharani, hapana.
Kwa nini sasa?
Ila unajua mimi napenda sana ninapopendeza mtu utajua kabisa nimevaa bei gani. Lakini sipendi sana kuweka mambo yangu hadharani, hapana.
Da, sasa tunataka kujua za ndani basi.
Mtu ambaye hapa mimi mtu ambaye sipendi sana kuweka mambo yangu hadharani. Sio kwamba nimevaa bei hii hapa, hapana, lakini mimi nachokijali tu mimi kupende na kijali tu yani.
Ila tusiososhe sana mwanangu, au sio? Neno moja kwa dada yetu ambaye anaolewa siku ya leo.
Dada yetu bana, mimi kwanza nampongeza sana. Nampongeza sana kiukweli kwa kufikisha hatua hii ya kuja kuolewa. Unajua wengi sana wanarendera. Kwa hiyo kiukweli bana nampongeza sana. Na Mungu amsaidie atakapokwenda. Unajua vishawishi ni vingi sana na mambo yote atakuwa fresh kabisa. Kwa hiyo mimi namshauri tu dada yangu aendelee tu kupenda mume wake, kwa sababu unajua Marekani kuna vishawishi vingi sana. So Mungu amsaidie. Maswala ya sijui watu kuongeongea sana nini, acha nayo, I respect tu mume wake, that's all. Ni hicho
Kaka, neno moja basi kwa dada yetu ambaye anaolewa siku ya leo.
Bana, mimi naweza kusema kwamba mimi kama Fashion Killer namwishi sana ndoa njema, na Mungu amjalie kwa ndoa yake, na Mungu amjalie sana au mvumilivu sana kwenye maisha ya ndoa, na sana pambane ndoa yake, ndo tamuishi kitu kama hicho yani.
Au sio?
Yo.
Asante, shukrani sana kwa kuwa na nyinyi siku ya leo, tumeshukuru sana. Au sio?
Ya, na kitu kingine watu waendelee kufuatilia GA Power TV. Najua nafikiri GA Power TV hapa Marekani watu wazidi kuendelea kuisupport. Na kitu kingine kabisa, huyu hapa ndo manager mpya wa kwangu wa Bin Justin.
Meneja wako
Yaani manager mpya kabisa, yani wapo ni wa pili kutoka Raji, kisha huyu hapa anafuatia. Yaani maana ukitaka mambo ya connection kwa sababu collab na Bin Justin, mcheki brother hapo, kila kitu tunatisha kabisa.
oh, bosi wewe ndo meneja mpya kabisa. Za ndani.
Unajua kama hizo kama alivyoongea, sasa nikaongeza hapo au kupunguza kama alivyoongea yeye. Kwa ndo kama hivyo yani. Ya, ndo kama hivyo. Siwezi kupunguza kuongeza kama alivyoongea fresh tu yani.
Asante sana kwa kuwa na nyinyi siku ya leo na shukrani sana, tupambana baadaye, au sio wanangu?
Ila mimi nitaongea zaidi ya.
Haya, asante sana, asante sana. Shukrani sana. Yeah. Ndugu mtazamaji.